Nilifanya live leo, kwa hiyo nimerudi kwa ajili ya vitu vichache. Mambo mengi niliongea asubuhi kwenye live ya asubuhi. Lakini nimeona vitu ambavyo inabidi niendelee kuviongelea au kutoa maelekezo. Kwa wale ambao wanahitaji kazi kwetu, kuna namba za ofisi ambazo ni general. Kwa mfano wewe unaomba kazi ambayo huna professional yoyote, yani huna vigezo, ni kazi tu hizi unazoziona za ujumla. Labda tumetangaza kazi ya supermarket, umeiangalia umeona huna kigezo. Tumetangaza professional mbalimbali ya kama leo nimeweka huwa posti moja anaweka matangazo yale yote, yanaweza yakawa matano, sita, saba, yanaelezea kazi tofauti tofauti. Kuna mpishi, kuna mtu wa malezi, kuna wa supermarket, kuna sijui, yani kama unajiona kwenye zile huna zile sifa, kwa sababu zile zina sifa zake na zina namba. Yani kwenye hayo matangazo kuna namba maalum, kwa sababu watu wanaodili na interview za kazi hizi professional tunazotangaza ni mtu mwingine, na watu ambao wanadili na hizi kazi general, yani hizi kazi za nyumbani kwa ujumla, hizi za traditional dada, smart dada, umeona ni watu wengine. Kwa hiyo inabidi ujue wewe unahitaji kazi ipi. Okay? Kama unataka hizi tunazotangaza specific, angalia kwenye hayo matangazo kuna namba, hizo namba pia zimeelekeza, usipige simu, tuma message. Kuna namba ziko hapa, namba ya Tanzania ya kawaida na namba moja ni ya nje, lakini tuma message. Ukituma message utapata majibu, utaitwa kwenye interview, utakuja kwenye interview kwa ajili ya kuja kujiuza kwa ajili ya hiyo kazi uliyoisema, uliyoiomba. Kuja kwenye interview. Interview ni kujiuza jamani. Interview sio kuleta makaratasi yako, kwa maana wengi wanakujaga wanatanguliza makaratasi mbele. Wewe sasa ndio mwenye makaratasi, sasa ndio unatakiwa uzungumze. Hizo CV zitakuwa ni attachment tu, lakini wewe ndio wa kujiuza, kusema uwezo wako, ujuzi wako, na kulingana na nini, na kazi unayoiomba. Lakini kama wewe hauko kwenye hili kundi la hizi kazi tunazotangaza, wewe uko kwenye lile kundi la ujumla kwamba jamani, hapa tuna kazi ambazo zinaanzia mshahara wa 150,000, kuna 300,000, kuna 500,000, na we mwenyewe hujioni, hujui uko upande gani, lakini uko tayari kwa kazi na unajua kabisa mimi kazi za ndani nazimudu, naziweza. Basi kuna hizo namba za kwetu ambazo ilibidi ni screenshot nilivyomaliza ile live asubuhi, mchana, noti haikuwa asubuhi, nika screenshot nikaweka pale profile, nikaandika sasa profile na namba ziko pale ya profile yangu ambayo inasema mimi ni CEO wa WanawakeLive, wa Dada Center, candidate wa PhD ya theolojia na nafundisha wadada mafanikio kwa misingi ya neno la Mungu. Profile yangu inajieleza hivyo na namba za simu ziko pale. Kwa hiyo pale kuna namba zetu ambazo ni za ofisini. Sasa hizo namba za ofisini zina muda wake, ni kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 ya lakini mida sasa kama hii wafanyakazi washaondoka, washafunga ofisi. Kwa hiyo sasa hivi kuna mtu anasema hizo simu namba napiga hazipokelewi. Ukipiga mida ambayo sio ya kazi huwezi kutupata, lakini pia hata mchana ni namba ambazo zinakuwa ziko bize. Kwa hiyo kwa kuwa ziko bize, wewe acha ujumbe, lakini acha ujumbe unaoeleweka. Sema kabisa, mimi naitwa fulani, nilikuwa nahitaji fursa fulani, labda nilikuwa nahitaji kazi. Wao watawapigieni. Huwaga kawaida, utaratibu wetu, utamaduni wetu ni kwamba watakapokuja kesho wataangalia zile miss call walizozikuta, watapiga simu na message ambazo watazikuta pia watapiga simu. Kwa hiyo hicho ndio kilichonileta hapa kutoa huo ufafanuzi. Sawa, matangazo tunayoyaweka ambayo yanajieleza, wewe sijui ni mtu wa malezi, wewe sijui ni wa mapishi, wewe sijui ni nesi, wewe sijui ni wa supermarket ambaye anaweza kuendesha bodaboda na ana leseni. Yani details, soma details za tangazo ya ukishasoma details za tangazo ukajiona nina uwezo, namba zilizoko hapo usipige simu, tuma ujumbe na utarudishiwa ujumbe wa maelekezo ya kuja interview. Ya wadada wengi sana wamekuja kwetu kufanya interview kwa utaratibu huo. Okay?
Haya, mteja huyu analalamika, kazi hii kipenzi inaanza kuwa ngumu. I gave up na 500,000 na kuachia dada, simtaki kabisa. Sasa ndugu yangu, kama dada afikishi viwango vya huduma ambayo anakupatia, tunawasiliana, tunakupatia dada mwingine. Mbona unajistresi, eh? Mbona unajistress my dear? Hiyo ndo kazi ya ofisi yetu, ndio maana mnapigiwa simu kuulizwa habari za huduma. Sawa ndugu yangu, eh? Na nimeanza sasa hivi kuweka hizo content za akina Akila kule ofisini wanavyofanya follow up. Kwa hiyo sijajua kama hujafanyiwa follow up au shida ni nini. Kama dada unampa chance, unamuona hajirekebishi, hatoi level ya huduma inayotakiwa, na ndicho ninachowaimbia hapa. Ndio maana nikawaambia mnataka kulipwa zaidi. Huu mwongozo ni kwa ajili ya hawa wadada wanaotaka kulipwa hela nyingi, lakini value wanashindwa kuitoa. Sasa sisi hapa tunajitahidi sana, na wakija hapa wanaweza wakatuigizia kweli kweli, wakacheza sinema, lakini ndio maana mkataba wetu ni wa mwaka mmoja, tunaenda sambamba, tunasema mkataba wetu ni ndoa ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo wewe usipate stress. Huwezi kuwa unamlipa mtu 500,000 alafu anakupa stress. Jamani, hicho kitu hakipo, hakipo kwenye dunia hii ya leo. Tanzania unapata kwanza mtu anakulipa 500,000 kwenye kazi za ndani alafu unamstress. Ah, hiyo kitu haipo, haipo kabisa. Kwa hiyo tafadhali, mpaka wewe una dada yetu unajua kabisa utaratibu zetu zile za kiofisi ya huku live hata siwezi kukusaidia, ila tu imenisaidia kuweka hiyo awareness kwamba lazima mtu ambaye anataka kulipwa vizuri atoe huduma bora, na sisi hatutakubali client wetu ambaye umetulipa hela nyingi. Mtu unayelipa dada 500,000 lazima na sisi ulitulipa vizuri, na unamlipa dada vizuri ili akupe the best service, akupe huduma nzuri. Kwa hiyo huo uswahili uswahili sisi hapana. Naomba sana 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 utume message kwa sababu nyie wateja wetu namba zenu tunazo. Andika tu hiyo hii message ulionitumia hapa, itume kule ofisini. Muda huu umeshaenda, kesho nitawaambia, kesho wanaamka na wewe ili waweze kukuletea mtu mwingine. Nafikiri kwa hilo mamangu umenielewa, na pole sana kwa hizo changamoto. Haya, mmesikia jamani, wenyewe wa wadada mnaotaka kazi, hmm? Mtasema mabosi wanagubu. Hakuna, jifunzeni kufanya kazi, kutoa huduma nzuri, sio mnataka tu hela. Jifunzeni. Nimependa sana ushuhuda wa huyu mteja hapa, anasema analipa 500,000 lakini haoni chochote cha maana. Hebu niambie, eh? Haya, wadada wanaanzia bei gani? 150,000 ndio gharama za huduma za kuanzia, eh? Wanaanzia 150,000, ambaye huyu wa 150,000 ni dada wa kumwelewesha, kumfundisha, kumwelekeza, kumsimamia. Huyo ni dada wa 150,000. Ingawaje kwetu sisi dada ambaye ni traditional anatakiwa ajifunze kutoka kwa Joyce Kiria kwamba mimi sitakiwi kuwa traditional milele, mimi natakiwa kuwa CEO siku moja, na kwa kuwa nataka kuwa CEO lazima niwe na tabia za ki-CEO, tabia za kujifunza, tabia za kuelekezwa, tabia za unyenyekevu. Hizo au ndio wadada ambao mimi nataka kufanya nao kazi, kwa sababu lengo langu sio wao wawe tu wafanyakazi wa nyumbani milele. Yaani lengo langu ni wadada watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Wanaposikia mimi nilikuwaga house girl, basi wawe motivated kwamba kumbe unaweza tu kazia kwenye kazi ndogo ya kawaida na ukapiga hatua. Hiyo ndio motivation yangu kwamba kama mimi wanaona nimepiga hatua, basi waamini na wao wanaweza kupiga hatua, lakini wafate zile kanuni za kuwasaidia kupiga hatua. Kanuni za kupiga hatua ni za kuwa mchapakazi, ni za kuwa mwaminifu, ni za kuwa mwadilifu, sio longolongo, sio kona kona, sio kutaka hela ambazo huzifanyii kazi. No, hapo huwezi kufika popote. Haya, kwa hiyo dada wa 150,000 ndio huyo wa kuelekeza. Dada wa 300,000 ni smart dada. Huyu smart dada bana, walio wengi ni wadada ambao wana upeo kidogo mkubwa na wangeweza kupata kazi nyingine, ila wana taaluma ambazo hazihitajiki sokoni, hawajapata. Sasa yaani mtu amesoma kitu ambacho hajapata ajira. Kwa hiyo mimi nasemaga huwa hazihitajiki sokoni, wana taaluma ambazo hazihitajiki sokoni. Yaani kwa mfano mimi hapa nasoma theology, Ili niweze kuintegrate kazi na theolojia, maadili ya kazi. Ndio maana unaona nasema sana kuhusu maadili ya kazi, kwa sababu nilikuja kugundua mabosi wengi wanahitaji wafanyakazi wenye hofu ya Mungu. Kumbe shida yao ni kwamba wanataka watu waaminifu, watu wenye upendo, watu waadilifu, watu ambao wamenyooka. Hey, kwa hiyo sasa kama hiki ndio kitu, yani mabosi wote anapokupigia simu anakwambia nataka dada mwenye hofu ya Mungu, nataka dada ambaye ana hofu ya Mungu. Nikawa nasema hii hofu ya Mungu ni kitu gani? Ni nini? Lakini hii programu yetu ina miaka 15 sana sasa. Baada ya muda nilikuja kugundua, kumbe hawa jambo lao wanalotaka ni moja tu, mtu ambaye ni mkweli, ni mwaminifu, ni mwadilifu, mtu ambaye ni mchapakazi. Haya maadili yanatoka wapi? Hatuwezi kuyaongelea hayo maadili, hatuwezi. Kwa hiyo mimi ikabidi niingie mzigoni, nikaingia shule, nikaenda kusoma theolojia. Kwa hiyo nikasema ngoja nikasome hichi kitu ambacho mabosi wangu wengi wanakitaka, na ndio maana sasa hivi unaona nimebeba bango la maadili, kwa sababu hayo ndio wanayoyataka wao. Mabosi ndio wamenisukuma kwenda kusoma theolojia, kwa sababu wao kila wanapohitaji dada lazima waambatanishe na hizo sifa, na hizo sifa misingi yake ni neno la Mungu. Kwa hiyo nimeweka hapo mfano kwamba unasoma kitu ambacho kinahitajika sokoni ili unapokuja kuwa nacho. Na ndio maana sasa hivi unaona kabisa nina miongozo kama hiyo nimeitoa, na huku tunakokwenda itafika mahali dada ambaye anataka kufanya kazi na Wadada Center lazima aweze kuwa aelewe miongozo yetu, yani kinagaubaga, na aifanye. Huyo ndio ambaye ataingia ndani ya mradi wetu. Ndio tunaanza hivyo. Ndio tunaanza huu, tumeuzindua huu mwaka, ile workshop yetu ya Januari ndio tumezindua huu mwongozo. Huku kilichojaa huku ni mahitaji ya mabosi, mahitaji ya hawa waajiri ambao wako tayari kuwalipa anyway, kama wataweza kufuata hii misingi ambayo tumeiweka huku, ambayo sisi hatujaitunga, tumeipata kutoka kwao. Kila siku tunaongea nao miaka 15 sasa, na ni misingi ya kimungu. Wanataka watu wa kweli, waadilifu, waaminifu, ambao sio wezi, sio vibaka, sio makahaba wanaoenda kutembea huko na kuwatega waume zao. Hayo ndio wanayoyataka. Wachapakazi wanaweza kuwalea watoto wao kwa misingi ya kimungu, kwa misingi chanya. Kama wadada ambao watagundua hii siri watalipwa vizuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naona ndio kwanza soko linaanza kukolea, yani ndio kwanza, yani kama ni kuanza, tunasema kama ni sinema au ni movie, basi hii ni trailer. Yani sasa hivi mnavyoona wadada wanalipwa 500,000, sijui kuna 300,000, 150,000, ndugu, hiyo ni trailer. People they have money, watu wana pesa na wanatafuta pesa kwa ajili ya kurahisisha maisha yao. Kwa hiyo hawajapata watu watakaowapa sababu ya wao kuwalipa vizuri, yaani kwamba dada wa ndani wa kazi za ndani unalipwa 1 milioni, professional unalipwa milioni, maana tunaenda kidogo kidogo. Kwa sasa tuko kwenye 500,000, professional analipwa 500,000, smart analipwa 300,000, traditional 150,000. Lakini tunakoelekea professional, hatua nyingine inayofuata professional atakuwa 1 milioni, smart atakuwa 500,000, traditional atakuwa labda hapo 200,000. Tuwape sababu za kutoa hizo pesa, na sababu hizo unawapa kwa kufanya kazi kiprofessional. Ndio hii unataka kulipwa zaidi, haya madini huku. Sasa wadada wanataka hela tu, yaani anataka hela achukue bunda lake la 500,000, bosi wake haelewi huyu dada, yani haelewi, yani kwamba yani huyu dada ni traditional ni nini, hajui. Unamchanganya, unamvuruga. Kama huyo bosi wangu hapa ambaye analalamika kwamba mimi huyu dada yenu simtaki. Imagine dada wa 500,000, bosi anasema hakutaki, eh? Ni aibu, ni aibu. Sisi tuna dada tumpeleka kwa 500,000 yuko Arusha, sasa hivi analipwa 800,000. Tunataka wadada ambao mnaweza kwenda kuwaconvince mabosi waone mishahara tuliowatajia ni midogo, lakini wewe unaenda kwa bosi, bosi wako anaona hela yake anaitupa. Hata mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali. Kwa hiyo mimi niko hapa kuleta mapinduzi kwamba kwenye hizi kazi ndogo kibibilia, kineno la Mungu, tunapaswa kuwa waaminifu na waadilifu, wachapakazi, ili Mungu aweze kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana tunawaelekeza, tunawapa training, tunawapa miongozo ili muweze Kufuata kanuni za mafanikio. Kanuni za mafanikio zinaanzia chini na sio kuanza kutaka hela nyingi wakati thamani hutoi. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo kwenye smart dada ni dada ambaye anaweza kujiongoza, ni kiongozi, anaweza kujiongoza, anaweza kujiongeza. Tofauti na traditional. Traditional inabidi kidogo uwe unampiga boost, unamkumbusha kumbusha kidogo. Lakini smart hakumbushwi. Smart ni wewe ni mjasiriamali ambaye una majukumu yako, either ni mama unayefanyia kazi nyumbani kama mimi, sina muda wa kwenda jikoni, sina muda wa kupika, sina muda wa kufua. Kwa hiyo yeye akae kwa apambane na majukumu yake, mimi na yeye tutakutana mwisho wa mwezi kumlipa hela yake. Lakini kila siku nikute nyumba yangu iko vizuri, kila kitu kimepangiliwa, kila kitu kimenyooka. Sio unakuja mara unaambiwa vitu unataka kitu unaambiwa kimeisha. Jamani, yani vitu vinaishaje kwa surprise? Dada smart mapema anakuorodheshea orodha ya vitu vilivyopungua na vitu ambavyo vimeishia. Kama maana wengine wanaambiwa vimepungua, lakini kwa sababu ya ubize anasahau labda kwenda kununua, kwa hiyo mpaka vinaisha kabisa. Smart ukimwachia nyumba yako anaitunza kama ya kwake, na sio yale mambo umeondoka dada naye anaondoka au anaingiza watu ndani. Huo sio smart. Smart ni mtu ambaye watoto ambao wako nyumbani wanahitaji msaada wa kusimamiwa homework zao wafanye, smart dada anafanya homework. Kwa hiyo kwa kifupi, huyu dada smart ni dada ambaye yani majukumu ya nyumbani yeye anayabeba, yani ule mzigo wa majukumu ya nyumbani, yani hutakiwi kuwaza mambo ya nyumbani. Wewe unatakiwa uwaze biashara zako, uwaze kazi yako, na ukirudi nyumbani wewe ni malkia, ni madam, ni superwoman, mambo yanakuwa yamenyooka. Sio unarudi huko umechoka na kazi, biashara, unarudi tena nyumbani unaanza kuparangana na moja. Unatafuta hela za nini? Tunatafuta hela za nini? Kwa mfano, kama huwezi kutumia hela ukawapa watu ambao wanaweza kukusaidia vizuri, sio kukua tu msaada wa kioyaoya. Unakuwa na dada yani kama mtu tu anayechunga nyumba, lakini ukirudi vitu vurugu mechi, we tena uje uanze kupika. Jamani, eti kisa mimi napenda kupika. Haya, mtajua wenyewe mnaopenda kupika bwana. Mimi natafuta hela zirahisishe maisha yangu. Kwa hiyo nitaweka mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, nikirudi nikutane na vitu vimepangiliwa vizuri, kama ni chakula kimepikwa kitamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo smart dada ni dada ambaye anajimudu. Professional. Haya, kama ushawahi kwenda kwenye mahoteli huko, hao wanatakiwa wafanye kazi kwa level zile ya dada ambaye amebobea aidha kwenye mapishi, kwenye malezi au kwenye usafi. Katikati ya hayo maeneo matatu. Taaluma zetu ambazo sisi tunazitambua kama professional ni mapishi, usafi, malezi. Kwa hiyo huyu dada ambaye analipwa 500,000, bei gani? Smart dada analipwa 300,000. Huyu anayelipwa 500,000, huyu tunayemtambua kama professional, lazima awe na taaluma ya mojawapo ya kupika, usafi au malezi, lakini hizi kazi nyingine pia lazima aweze kuzifanya, ingawaje sio kwa kiwango cha professional, kwa sababu hizo hajasomea. Watu huwa wana focus kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo unapokuja tunakuuliza, una mtoto mdogo? Ndio. Okay. Kwa hiyo kama una mtoto obviously itabidi ufocus na mtu wa malezi. Mwingine anakwambia sisi kwetu hatuna watoto. Ehe, basi mnapenda usafi au mnapenda kula? Oh, sisi bwana tunapenda kula vizuri. Ah, basi chukua shefu, chukua mtu ambaye atapika manjumati vizuri. Mwingine atakwambia mimi napenda usafi bwana. Pamoja na kwamba atapika lakini usafi ndio kitu changu namba moja. Ah, chukua housekeeper, chukua mtu ambaye amesomea housekeeping. Kwa hiyo professional ni dada ambaye ana taaluma yake moja ambayo ndio mbobezi kwenye eneo hilo, lakini hizo nyingine pia anazifanya, ingawaje hizo atazifanya kikawaida, sio kingazi ya professional. Na huyo mshahara wake ni shilingi 500,000. Again, nataka kuambia wadada hapa, mmeshuhudia wakati naanza hii live, kuna mteja wetu kalalamika, dada wa 500,000 unashindwa kutoa huduma nzuri. Watu hawana shida ya hela jamani. Kama wewe una njaa za hela, wewe dada una shida ya hela, ni wewe. Lakini kuna watu wana pesa na wako tayari kutulipa vizuri, tena watulipe pesa tunazotaka, lakini shida yetu sisi hatuko tayari kutoa huduma bora wanazozihitaji hawa watu wenye hizi pesa.
Kwa hiyo tunashindwa sasa kuwashawishi wawalipe vizuri, wakati nyinyi wenyewe mnaenda huko mnafanya uzembe, mnaenda huko mnachezea fursa. Hivi kweli mtu unalipa 500,000 kweli? Huyo bosi mimi sijui ningemwogesha, sijui ningemfanyaje, sijui. Yani huwa anasema ningekuwa ni dada ambaye enzi hizi sasa hivi na hizi fursa mimi nilivyoweza kuzipambania namna hii, mimi huyo bosi ningekuwa namuogesha aise kabisa. Mtu ananihesabia 500,000, nimekula, nimelala, sina bili, nikikaa hapo mwaka na milioni 6, nikiongeza miaka miwili na miaka 10 na milioni 12, yesurua. Hivi nyinyi mna nini eh? Wadada wa sasa hivi ni mna shida gani? Na pia hapa tunawapa miongozo ambayo hata hatupepesi macho. Nafikiri mnanionaga kwenye content kule, mnanionaga ingawaje mnasemaga sijui napendelea mabosi, huyu kila siku yuko upande wa mabosi, sijui kwa sababu anampa hela. Sasa unataka nikae upande wako wewe mwenyewe una njaa kama mimi, alafu tutasaidiana vipi? Lazima tuwe upande wa huyu ambaye anatoa hela, na huyu tuweze kumbembeleza na tufanye mambo yake vizuri. Shida ndio hiyo, nasema wadada mlishazoeshwa kutanua miguu badala ya kutanua akili. Mnajua sana kubembeleza wanaume, mtawafanyia kila kitu hadi kinyume cha maumbile mtawapa, mtahangaika nao hata mkiwa mnapigwa kama mambwa koko, mtatulia hapo, mnabembeleza. Mnachobembeleza hapo ni nini? Pesa tu, njaa, hakuna kingine. Kwani unavumilia, unakaa kwa mwanaume, mwanaume linakupiga, mwanaume linakuharibu. Mungu kakataza mauchafu hayo, lakini huko hapo unageuzwa kama samaki. Kitu gani? Ni hela. Hela gani kwanza sasa unayopata hata kwa huyo mwanaume? Hakuna hata hela yoyote ya maana. Kwani usiende ukamnyenyekea bosi wako kama Biblia inavyokuelekeza, ukafanya kazi zake vizuri kwa unyenyekevu, kwa weledi, ukaongeza maarifa, ukafanya vizuri, alafu unalipwa hela yako uliyoifanyia kazi kwa jasho lako la halali, pesa ambayo inakuwa ina baraka mbele za Mungu. Kwa nini usifanye hivyo? Mi sijui. Mimi nimefanya sehemu yangu. Sehemu yangu ni Mungu amenipa hii nafasi kama Musa alivyopewa nafasi ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Na imani Mungu amenipa nafasi hii niweze kuleta mapinduzi katika sekta hii ya kazi za nyumbani, kwa sababu kuna fursa kubwa. Huu ni mgodi. Sekta ya kazi za nyumbani ni mgodi ambao unaweza kuwasaidia watu wengi sana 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 wanaolia na ajira. Lakini lazima mbadilishe mitazamo yenu, mwanze kuziangalia hizi fursa kama sehemu ambayo Mungu anakutaka uwe mwaminifu kwa madogo ili aweze kukunyanyua kwa makubwa, na uweze kufocus na matatizo ya bosi wako badala ya kufocus na matatizo yako. Badala ya kwenda pale unawaza mimi ni mama nimetelekezwa, nina sijui mtoto, sijui nina watoto, sijui mume kaniacha, sijui nina shida, sijui na... Badala ya kwenda na hiyo fikra, uende na fikra ya kuwaza kwa nini bosi kanileta kwenye nyumba yake? Anataka nitatue tatizo gani? Anataka nifanyeje? Ukiwa unamwaza bosi wako, ndio maana tukaambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako, na unachotaka kutendewa wewe mtendee jirani yako. Hiyo ndio maana yake kwamba wewe ukitaka kufanikiwa, mimi nafanikiwa sio maajabu. Mimi haya mambo nayoongea ndio mabosi wanayoyataka, ndio maana they pay me, wananilipa. Mtu kuchukua dada kwenye ofisi yangu it's not a joke, but they pay. Why? Kwa sababu mimi nimepay attention kwenye shida zao na ninazishughulikia. Uona tu nilivyokuwa mkali huyo bosi hapo alivyolalamika, ana dada wa 500,000 alafu dada anafanya upumbavu. Umeona nilivyokuwa mkali? Nimemwambia tutumie message haraka sana, tunaamka na huyo dada faster, kwa haraka. Kama analeta tabia zake za kijingajinga, tunamuondoa kwenye mradi, tunampa mtu mwingine. Hicho ndio kitu bosi anataka kusikia. Hataki kuona anatoa hela yake alafu tena baadaye analetea ubabaifu. Hasa wewe unapata fursa kama hiyo unaenda kuichezea. Anyway, mtajua wenyewe. Kama mnataka kubaki kwenye umaskini ni nyie. Mimi kwa kweli nitapambana na umaskini mpaka kwa nguvu ya, yani kwa ya hela yote. Mimi kama kuna kitu nachukia ni umaskini, kwa sababu umaskini ni utumwa. Umaskini utakufanya ufanye mambo usiyotaka kufanya. Umaskini utakuweka sehemu ambayo hutaki kukaa. Umaskini bwana ni mbaya. Umaskini hapana. Mimi umaskini nitapambana nao. So kama wenzangu nyinyi hamtaki kupambana na umaskini, mtajua wenyewe. Ya? Mtajua wenyewe. Mimi nafanya kazi yangu, wale watakaoelewa tutakwenda nao. Watakaoelewa nachowaelekeza hao ndio tutakwenda nao, kwa sababu hawa watu ambao wananiamini Wamejenga trust kwangu mpaka wanakuja wanalipa pesa zote kwenye kituo chetu na wako tayari kuwalipa nyinyi. Mimi siwezi kukubali kuwaangusha hata dakika moja. Yaani ukileta ujinga na kuweka kando, tunaweka mtu mwingine, tunasonga. Tutaenda na wale ambao tunaongea lugha moja. Wale ambao mnataka kuleta Uswahili, mtabaki huko na uswahili wenu na mtaendelea kubaki kwenye mnyororo wa umaskini, kwa sababu ndio hivyo. Hata wana wa Israeli kwani waliweza wote kuingia nchi ya ahadi? Si walibaki, walifia wote wapi huko? Ndio hivyo. Kuna watu hapa watasikia hizi program nazofanya, litaingilia huku, litatokea huku, wataendelea kubaki na attitude zao kwamba yule anatetea mabosi, yule anatetea mabosi, si mabosi ndo anampa ugali, si anatetea ugali wake. Sasa natetea ugali wangu, wewe tetea wako basi. Hutaki kutetea ugali wako, wewe unataka tu hela za bure bure. Mbona unachukua za wanaume? Kwani wanaume wanakupa bure, eh? Maana usipoweza kufanya kazi ya halali utaenda kufanya kazi gani nyingine kama sio kudanga? Usidanganyane. Mtoto wa kike ambaye una maisha mazuri, una smartphone, unataka bando, umepanga labda hata kunakaa kwenu, huna biashara halali, huna kazi halali, una kazi gani nyingine kama sio ukahaba? Kwa hiyo we, hiyo ndio unaona kazi, na hiyo kazi unafikiri ni rahisi? Kama unakaa hapo unasema eti hawa wanatetea mabosi sana, wanatetea mabosi, wanatetea mabosi. Kwa hiyo hiyo ya kuchanua chanua miguu ndio unaona kazi ya maana. Tubadilike, toe ujinga na upumbavu, na tena turudi kwenye ile thamani ya mwanamke ambayo Mungu alitupa ya usaidizi. Msaidizi mwenye tija, sio tegemezi, sio mtu ambaye ni dhaifu. Hapana, kuwa msaidizi kama mke mwema ambaye yeye ni mama mjasiriamali, mpambanaji, ambaye moyo wa mume wake umemwamini. Nani atakuamini? Hata moyo wa bosi wako unatakiwa ukuamini. Imagine mke mwema, moyo wa mume wake ulimwamini. Kuna wadada hapo mnasema mume wangu hataki nifanye kazi, kwa sababu hujampa sababu, yani amekukuta hufanyi kazi, hufanyi biashara, unategemea kuchanua miguu upate hela, alafu unataka akuamini kwenye biashara. Hicho kitu hakipo. Mwanaume anatakiwa aje akukute wewe mwenyewe tayari umeshajiandaa kuwa msaidizi wake. Kuwa msaidizi wake ni mtu umejifunza biashara, ni mtu umejifunza kufanya kazi, ni mtu una taaluma yako, ni mtu una skills yako. Anapokukuta lazima akuheshimu, kwa sababu anajua wewe una tija, sio mzigo, sio goalkeeper. Mi naambiaga hata wanawake wa Kiislamu, nawaambia mi ningekuwa Muislamu, role model wangu angekuwa yule mama ambaye ni Bi Khadija, mke wa Mtume. Alikuwa ni mjasiriamali, mama alikuwa tajiri. Sasa wewe unakuwa tu golikipa tu, unakuwa mzigo na sababu nyingi. Mi mume wangu hataki nifanye kazi. Mi mume wangu si nini. Sisi si hatutaki kufanya. Hebu acha uvivu wako bana, huo ni uvivu wako, unasingizia singizia, sijui hataki nifanye kazi. Kazi alikukuta unafanya kazi, hmm? Unajua kwanza kufanya na hiyo kazi, kazi gani unafanya zaidi ya hiyo kazi ya kuchanua miguu badala ya kuchanua akili? Haya jamani, ndio hivyo, kazi ndio hizo jamani. Mwanzoni mwa hii video, alafu shida ya huku TikTok huku video huwezi kuishare ili wale ambao wamechelewa kuingia warudie kuiangalia. Mi hapo ndo napochoka. Kwa hiyo mwanzoni nilivyoanza video hii nilikuwa naelezea jinsi ya kupata kazi zetu, eh? Ah, we unanipenda, wenzako wengi wananichukia, ila mi sijali, mi sijali, maana hata Yesu mwenyewe alimchukia, kwani walimpenda wote? Kinachopendwa ni hela tu, hela ndio inapendwa na kila mtu. Kwa hiyo binadamu kuchukiana, hiyo ni it's normal. Kwa hiyo mi nasema alimradi ni kitu cha ukweli ambacho ni fact ambayo inatokana na neno la Mungu, mimi naporomoka tu, yeah. Kwa hiyo kwa unayenipenda thank you very much, hata usinipenda pia it's okay, haina shida. Mi siko hapa kutafuta kupendwa, niko hapa kufanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni kuwakomboa watoto wake kutoka kwenye utumwa. Wanawake wako kwenye utumwa wa kifikra, fikra za kimaskini za kuamini wao eti ni tegemezi, eti sisi tulikuja kwa ajili ya kuwa mategemezi eh, Kuhudumiwa na wanaume. Hapana, hiyo ni ya wapi hiyo? Hmm? Watu wa Rwanda? Hapana jamani, yaani sisi tunadili na Watanzania tu, eh? Tunadili na Watanzania kwenye hizi kazi for now. Labda niweke hilo neno for now kwa sababu you never know, huko mbele ya safari tunaweza tukatanua wigo, lakini kwa sasa tunafanya kazi na Watanzania peke yake. Kwa hiyo ukiwa unataka mfanyakazi lazima uwe ndani ya Tanzania, au ukitaka kazi lazima uwe ni Mtanzania huko Tanzania. Yaani ni hapa hapa nchini, mikoa yote ya Tanzania ndio tunadili nayo. Nje ya hapo we are very sorry. Huko mbeleni labda Mungu akipenda. Yeah. Haya jamani, mbaki salama basi, mbaki salama. Tumemaliza, mimi nimemaliza, maana sikutarajia, nilikuja tu kwa vitu vichache sana, especially lile la namna ya kupata kazi. Wasiliana kwa simu, namna ya kupata kazi zetu, wasiliana kwa simu, wasiliana kwa simu, namna ya kupata kazi. Okay? Ukiangalia yale matangazo tunayoyatoa yana namba maalum kwa ajili ya zile kazi tulizotangaza, ambazo zile kazi ni specific, kwamba imetangazwa sijui kazi ya duka, kazi ya supermarket, kazi ya malezi, kazi ya mapishi, kazi ya usafi. Yaani zile matangazo yale ya kazi maalum, kuna namba zake pale, zitumie kuomba hiyo kazi. Utatumiwa message na utume message, na wewe utatumiwa message ya kuitwa ofisini uje kwa ajili ya interview. Lakini hizi kazi za ujumla, yani wewe umeshajiona kwenye hizo, wewe huna hiyo taaluma, lakini unasema hivi, mimi bwana, hata kama ni traditional naanzia hapo hapo, au kama wataniona ni smart huko huko. Kuna watu wanakuja hapa wanajiona kama traditional, lakini tukimwassess tunagundua huyu ni smart, tunampa smart, anashangaa, anachanganyikiwa. Alafu kuna wengine wanakujaga hapa wametanguliza mavyeti yao mbele, kwa sababu yeye ana cheti chake alipata, sio anajua alikopata pata huko, anakuja hapa kazi ni zero. Tunamwambia wewe hata traditional hufai, hata traditional hufai. Yani inabidi uanze kujenga, kuweka, kutanguliza. Usitangulize cheti mbele, tanguliza uwezo mbele, cheti kiweke nyuma, kikusapoti kwa nyuma. Hiyo mentality Watanzania wengi wanayo sana, kuweka cheti mbele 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 mbele, kaweka cheti, ujuzi hakuna, uwezo hakuna. Ah ah, sisi hapa tunawafundisha na tunawasaidia kutanguliza ujuzi, kwa sababu ujuzi ndio pesa. Skills zako ndio pesa ambazo zinaambatana na maadili. Ujuzi kwanza, Miss Martha, ujuzi kwanza. Wabongo wengi wanapenda vyeti kwanza. Mtu ana cheti na amepandisha nacho mabega, kumbe ujuzi zero. Ndio unakuta watu wanasota tu mitaani, kwa sababu kiukweli unajiuliza, kwa nini usiende kusoma kitu ambacho unakuja mtaani kukitatua tatizo? Kama mimi hapa ukiniambia kwa nini nasoma theolojia na sasa hivi nimefika ngazi ya PhD ya theolojia, nakuja kutatua tatizo la maadili ambalo naliona ni sugu kwenye jamii yetu. Mtu ukimpa kazi ameiba. Vijana wanakuja hapa tunawapa kazi wanaiba. Vijana wanaharibu wenyewe soko. Tumewapa vijana, ukimpeleka kwa wakala, yaani huyo bosi akikaa mwezi anakuja kukuambia kuna shoti kubwa kaiona. Why? Tamaa, maadili hakuna, uadilifu hakuna. Kwa hiyo hiyo ni kansa, sijui niseme, yani ni shida kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nimeenda kusoma namna ya kuja kuwasaidia vijana kwamba huwezi kutoboa kwa ujanja janja, huwezi kutoboa kwa wizi, huwezi kutoboa kwa kuiba, kwa kudokoa, kwa kuto kufanya kazi kwa bidii. Mkono mlegevu hauwezi kubarikiwa. Sasa nilidhani na mwingine anayesema kuna kitu kasomea, alisoma akijua nikimaliza naenda kwenye jamii yangu kutatua shida fulani. Sasa wewe ukisema umemaliza, una cheti, unaanza sasa kuhesabu nani, kumaliza soli ya kiatu na CV yako, eh? Ujuzi uko wapi baba au mama? Hakuna ujuzi, ni vyeti tu umetanguliza mbele. Ore? Haya bwana, taendelea kusema hamna ajira, lakini sio kwamba hamna ajira, kuna kitu mahali kimekosea. Unasoma unajiuliza ni changamoto gani naenda kutatua.
Na hiki kitu ninachotaka kusoma, na sio unasoma unakuja mtaani unaanza kusema unatafuta kazi. Na nawafundisha mnasoma, mnakuja kutatua tatizo gani? Hii biashara kuja kusema serikali haina ajira au haujapata ajira, hiyo sitaki kusikia. Unasoma uje utatue shida gani? Eh. Haya jamani, situkutane kesho, maana leo nimefanya live mchana hapa tena ya muda mrefu kweli, karibia masaa 2. Haya jamani, mi nawatakia jioni njema, sijui jioni njema saa hizi eh. Nawatakia kila la heri na imani yani, mi kazi yani napendaga nikirekodi, napenda sana Instagram kwa sababu naweza kuishare, ila hii nasikia vibaya kwamba yani ukishamaliza hapa umemaliza, ambaye hakuwepo, ambaye ndio kaingia sasa hivi hata hajui kilichokuwa kinaendelea. Kwa nini TikTok wasiweke nani ya kushare video ukishamaliza? E, ni kweli. Sasa ndio uongeze na zako. We unasema in short elimu ya Tanzania na mitaala yake ni mibovu mno. Beta ukimaliza form 4 nenda zako VETA. E, hata wanaokuja hapa mamangu na vyeti vyao vya VETA ndio hao unaosema, anakwambia nimesoma hotel management VETA. Haya, mweke hapo akupe aweke ujuzi wake bado. Kwa hiyo ni kwamba sisi kuna kitu ambacho hata hii hizi yani kwenye nchi hii yenye mitaala hii mibovu ambayo tunaisema bado kuna watu wanafanya vizuri. Mi mwenyewe mbona hata hiyo VETA sijaiona, form 4 yenyewe sijaiona, nilishia la saba, lakini elimu ya mtaani imenifundisha. Kwa hiyo lazima we mwenyewe uongeze na za kwako. Watoto wangu naambia, hii shule tunalipa ada kubwa sana, mnasoma shule, lakini naomba hii muipe asilimia 10 mpaka 20 mwisho asilimia 80 someni vitabu, tafuteni maarifa, hakikisheni kila siku mnajua jamii na shida gani na matatizo gani, na nyinyi mnajenga ujuzi gani kwa ajili ya kuja kutatua shida hizo. Hiyo ndio ajira yenu. Hayo ndio miongozo yangu kila siku kwa watoto wangu. Siwaachii tu kwamba yeye mko shule, kuna siku mkimaliza mtaenda kuajiriwa. Nawaambia kabisa, nisikusikie siku nasema serikali haina ajira. Wewe Mungu amekupa akili na amekuahidi, amekuagiza uongezeke, uzae uongezeke. Sasa sio kuzaa watoto. Mungu mwenyewe angalia, kabla hajatuzaa sisi binadamu, hajatuumba humu, alituwekea mazingira. Na wewe kabla hujatengeneza familia, hujaoa mke, hujaenda kukimbizana na binti wa watu, mjaze mimba umkimbie, make sure umeandaa mazingira ya kuwa baba, umeandaa mazingira ya kuwa mume, umeandaa mazingira ya kubeba majukumu. Na hayo mazingira ili uweze kuyaandaa, lazima ujue jamii yako ina shida gani. Utakapoweza kutatua shida za jamii yako, jamii yako itakulipa fadhila. Hizo fadhila ndio hizi pesa. Mimi ninavyoweza kutatua matatizo, nawapa watu wadada wenye maadili, wadada wazuri, wachapakazi, wanatulipa fadhila, na hao wadada wenyewe wanapata hela pia, kwa sababu wanakwenda kule kutatua shida za watu ambao katika ngazi ya familia wanahitaji watu wenye malezi, wenye tabia nzuri watakaowasaidia kwenye malezi na makuzi ya watoto wao na familia zao. That's how una create ajira, na hiyo inaenda kwa process. Huwezi ukalala ukaamka ukapata kila kitu. Lakini sasa nani anapenda kusoma? Toka hata nimetoa huu mwongozo hakuna hata mtu anayesema hey, jamani nisome ni mwongozo una nini? Na nimesema huu ni mwongozo ambao una miaka 15 ya research ambayo tumefanya sisi hapa Wadada Center. Hakuna mtu ambaye anasema jamani, yani mimi ningekuwa dada wa kazi huyu mwongozo ningeutafuta kwa udi na uvumba ili nijue mabosi wanataka nini, kwa sababu nishasema huku ndio kwenye hela, mgodi wa dhahabu huko huku kwenye familia za watu. Watu wana pesa na wako tayari kuwalipa watu vizuri, lakini wanataka nao huduma nzuri. Tumeshawaambia huduma nzuri, tumewawekea mwongozo namna ya kutoa huduma nzuri. Kwani kuna mtu anahangaika? Si watu wanataka hela anataka hela bila ku nataka hela za bure. Haya jamani, mimi nimeaga sana, alafu siondoke na imani kuna kitu hapo ambacho leo tumeweza kupeana, si ndio? Haya, mi naondoka kwa kusema mawasiliano rasmi na sisi ni simu, sio DM wala comment. Mawasiliano rasmi na sisi ni simu, okay? Sio DM wala comment. Unataka kazi au unataka mfanya kazi, mawasiliano rasmi ni simu. Tumekupa huduma, hujaridhishwa na huduma, Usife na kisukari na presha na hela ulitupa za kutosha kabisa. Hapana. Wewe ukishatupa hela, tuachie hiyo kazi ya kupambana na hao watu. Hawa watu wanataka hela, lakini lazima hizo hela wazifanyie kazi. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana kwenye namba zetu zile za ofisi kule, tuma malalamiko yako, tuambie, na sisi tunafanya pia na follow up. Ukipigiwa simu sema ukweli, changamoto za dada ni upande gani, kwenye malezi kuna shida gani, kwenye mapishi kuna shida gani, kwenye usafi kuna shida gani, nidhamu yake ikoje, tuambie. Sisi tutawanyoosha. Sisi tuko hapa kuwasaidia, tuko hapa kuwachoma kwenye moto ambao utawageuza kuwa dhahabu. Kwa hiyo wewe usiogope kusema, tuambie tuweze kukuondolea hiyo stress. Ndio maana ya kulipa hizo hela zote, otherwise siwaagize tu dada kijijini jamani, eh? Ukalipe mtu 500,000, 300,000, 150,000, alafu aje hana tofauti na wadada ambao wanapatikana huko mtaani. Hapana, hiyo kitu itakuwa sio sawa na sio fair. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umechukua huduma kwetu, please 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 please, naomba tuwasiliane ili tuhakikishe you are happy. Yeah? Yeah, kwa sababu hiyo ndio inafanya hata wewe uweze kuturecommend. Sasa wewe ukiwa na dada yetu mbovu utaturecommend kwa mtu, wakati sisi tunategemea wateja wetu wengi wanakuja kwa nani eh? Wanakuja waona mambo ya kipumbavu. Yaani watu wengine mnakuja na vitu vya kijinga kama mashetani vile mliotumwa kuja kuongea utumbo hapa. Tunaongea vitu vya maana, tunaongea mambo ya hela. Haya, wewe unayeomba kazi, wasiliana kwa simu. Ya, nimeshasema tena na tena na tena, unaomba kazi, wasiliana kwa simu. Haya jamani, tulikuwepo. Kesho tena nayo ni siku, Mungu akijalia, akitupa uzima. Haya, tutakutana tena.